Saratani ya mlango wa kizazi. Kwanza tunapaswa kujua saratani ni nini. Saratani ni ukuaji wa seli usio na udhibiti kwenye mwili. Kwa mwanamke, sababu ambayo inaweza kumpelekea kupata saratani ya mlango wa kizazi ni HPV, yani Human Papilloma Virus. Na virusi hao ambao wakikaa muda mrefu bila kutibiwa hupelekea kupata saratani. Na pia vile vile sababu nyingine ambayo inaweza kapelekea mwanamke kupata saratani ni kushiriki tendo la ndoa katika umri mdogo. Na mara nyingi huanza kuonekana baada ya miaka 15 20, kwa sababu endapo anaposhiriki tendo akiwa na umri mdogo, pengine akiwa labda na miaka 10, miaka 15, kwa pale mpaka anafikia hatua ya ukuaji ndipo anaanza kukuta kuona hizo dalili. Anaanza kupata hii changamoto ya saratani, yani anapata virus. Na ili mtu aweze kujua kwamba ana hii saratani, ni kuna viashiria gani au ni dalili zipi ambazo zinaweza zikamuonyesha kuwa ana saratani. Kwanza, dalili ya kwanza ni kutokwa damu pasipo kawaida. Yaani kwa mfano kutokwa damu wakati wa tendo, yaani akiwa na seksi anatokwa damu, ama period inakuwa haiko sawa, yaani anableed mara mbili kwa mwezi. Utakuta kwa mwezi anaingia period mara mbili. Pia vile vile dalili nyingine ni uchafu sehemu za siri, kutokwa na uchafu sehemu za siri. Hii pia ni mojawapo ya dalili ya saratani ya mlango wa kizazi. Vile vile dalili nyingine ni maumivu makali chini ya kitovu wakati wa tendo. Anapokuwa anashiriki tendo na mtu wake huwa anasikia maumivu makali chini ya kitovu. Na pia dalili nyingine ni maumivu wakati wa kukojoa. Anapoenda kukojoa huwa anasikia maumivu makali. Anapoona dalili hii aone kuwa ni saratani ya mlango wa kizazi inamnyemelea. Pia dalili nyingine ni kuvimba kwa miguu. Mwingine anakuwa anavimba kwa miguu, ama dalili nyingine pia kuchoka, kupungua uzito ghafla. Hii kupungua uzito ghafla ni kwa sababu zile seli inakuwa inakula nishati nyingi, kwa hiyo unapelekea uzito kupungua kwa ghafla. Pia vile vile dalili nyingine ni maumivu ya mgongo. Mtu mwenye saratani pia anakuwa anahisi maumivu ya mgongo. Kwa hiyo unapoona kwamba una dalili hizi, maana kuna wakati mwingine unaweza usione dalili zote, ni tuna tofauti. Mwingine anaweza kaona dalili tatu.